Ni katika semina maalumu ya mafunzo kwa wadau kutoka katika taasisi na makampuni mbalimbali juu ya mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha mwaka 2025 mwaka 2026. Akifungua mafunzo hayo, kamishna wa idara za kodi za ndani ZRA ndugu Ali Adnan Hamdan katika ukumbi wa ZRA amewataka wadau wa mataasisi na makampuni mbalimbali kuweza kuwafikishia mabadiliko hayo ya sheria ya mwaka 2025 2026 walipa kodi na wafanyabiashara wengine.
Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kukutana na washauri wa kodi ambao ndio nyinyi. Na nakumbuka mwaka jana pia tulikuwepo hapa katika ukumbi huu huu tukielezana vile vile mabadiliko ya sheria ambayo yalitokea mwaka jana. Kwa hiyo ni kawaida, tunawashukuru kwamba imekuwa tukikuiteni basi mnafika, kwa sababu sisi tunathamini mchango wenu. Washauri wa kodi mna nafasi muhimu kabisa katika kufikisha haya mabadiliko ambayo tunakusudia yafike kwa wafanyabiashara na kwa wananchi kwa ujumla. Tunajua roli yenu kwamba nyinyi mpo katikati baina yetu sisi na walipa kodi. Sasa walipa kodi ni wengi na sisi kama sisi ZRA hatuwezi kuwafikia walipa kodi wote kwa pamoja. Tunajitahidi, tunazungumza kwenye vyombo vya habari, tunazungumza kwenye magazeti, vipeperushi, lakini tunaamini nyinyi mna mchango mkubwa kwa sababu kila mmoja kati yenu hapo ana wateja wa kutosha. Kwa hiyo kwa nyie tu mliokuwemo humu tunajua tumekava sehemu kubwa sana ya walipa kodi. Na tunaamini mabadiliko haya ambayo mtaelezewa baada ya muda mfupi, basi na nyinyi mtayachukua ili muyafikishe, yasibaki kwenu nyie, sababu lengo sio kubaki kwenu nyie. Nyie muyaelewe, lakini na nyie muyapeleke sehemu nyingine.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha habari, uhusiano wa huduma kwa walipa kodi ndugu Makame Khamis Mohamed ameeleza kwa kina juu ya sababu zilizochangia mabadiliko hayo ya sheria hizo kwa mwaka 2025 2026, madhumuni pamoja na kutoa wito.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inao utamaduni wa kufanya marekebisho ya sheria za kodi kila mwaka pale ambapo kunajitokeza umuhimu wa kufanya marekebisho hayo, na dhamira hiyo huambatana na sababu mbalimbali ambazo hupelekea kufanywa kwa marekebisho hayo. Sambamba na hayo, kwa mwaka huu zipo sheria kadhaa ambazo zimefanyiwa marekebisho, na miongoni mwa sababu ambazo huwa zinapelekea ama zimepelekea kufanyika kwa marekebisho haya, moja ni kuendana na sayansi na teknolojia. Tufahamu kwamba sasa hivi teknolojia ina nafasi yake na ndiyo ambayo inatawala katika ulimwengu wa biashara, lakini pia katika ulimwengu huu wa ukusanyaji wa mapato. Pamoja na hayo, mwenendo wa biashara nao huchagiza marekebisho au mabadiliko ya sheria. Tukikumbuka mifumo ya zamani ya biashara, biashara zilikuwa pia zinafanywa physically, lazima awepo muuzaji na mnunuaji wakiwa sehemu moja. Lakini dunia ya leo biashara pia inafanywa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mfumo huu wa biashara nao pia huchagiza sababu nyingine kuwa ni sababu ya marekebisho ya hizi sheria, lakini pia kuleta unafuu ama ufanisi wa utekelezwaji wa ile sheria, ili sheria ya kodi iweze kuwa sahihi na inayokwenda na wakati, ni iweze kutekelezwa na mlipa kodi, lakini pia yule mkusanya kodi naye aweze kuisimamia vyema ile sheria. Kwa hivyo kama kuna mahali haiwezi kutekelezeka, iwe kwa upande wa mlipa kodi, iwe kwa upande wa mkusanya kodi, lazima sheria hiyo inapaswa kurekebishwa. Kama nchi pia tuna shauku ya kuona tunakwenda sambamba na mabadiliko ya wakati. Kwa hiyo sababu nyingine ni kuwa na sheria zinazokwenda na wakati. Sababu kama kubadilika kwa mazingira ya biashara kama tulivyosema, lakini pia mabadiliko ya shilingi, pia kupanda kwa gharama za maisha, lazima tuwe tuna sheria ambazo zinakwenda na wakati ambao tuko nao. Sasa kwa sababu hizo na nyingine nyingi, lakini pia kuona kwamba tunakuwa na ufanisi katika usimamizi wa mapato ya serikali. Hivyo kama kuna sehemu inaonekana sheria inalegalega ama kuna uwezekano wa kuvuja kwa mapato, serikali hutengeneza hizi sheria ama hurekebisha ili kuhakikisha mapato yale tunaweza kuyaokoa na kuyakusanya ipasavyo.
Marekebisho yamegusa katika maeneo mbalimbali. Cha kwanza ni matarajio yetu kuona kwamba walipa kodi wote wanapata hii taaluma, wanapata hii taarifa ya kwamba kuna haya marekebisho, na la pili kwamba wanayatekeleza ama wanayafanyia kazi marekebisho haya, kwa sababu sisi tumeona haitoshi tu kwamba serikali imesharekebisha, pamoja na kwamba marekebisho haya yametajwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kama wakusanya mapato, tuna wajibu pia wa kurudi kwa wananchi wa kuhakikisha tunafikisha taaluma hii na kila mmoja aweze kuwa nayo na kuitekeleza pasina kikwazo chochote. Kwa hilo la kwanza ni matarajio yetu kwamba hata hawa ambao tumewaita leo, kundi la washauri wa kodi, watayapokea na kuyafikisha kwa wafanyabiashara ambao kwa wao ni wateja wao na hatimaye waweze kuyatekeleza. Lakini wito wetu tuyatekeleze. Fahamu kwamba marekebisho haya yanakwenda sambamba na mikakati ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa mwaka wa fedha 25 2026. Lakini pili, katika marekebisho haya serikali imeleta msamaha wa madeni yatokanayo na adhabu na riba katika madeni yale ya kodi. Ni wito wetu kwamba kuwataka wananchi wahakikishe wanaitumia vizuri hii fursa ya kuomba msamaha wa madeni ya adhabu na riba, kwa sababu hatujui fursa hii inaweza ikaja tena lini. Kwa hivyo leo imekuja, kama kuna mtu alikuwa na madeni, ni muda sasa wa kuomba kusamehewa madeni yale, na sharti ni chache sana, ni kuomba kwa maandishi kwa kamishna mkuu, ukajikubalisha kulipa deni la msingi ambalo lilisababisha itokee adhabu, itokee riba. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukasamehewa yale madeni yote na ukajikuta umesafishiwa mfumo wako wa malipo, ukabakia kuwa huna deni. Jambo hili litahamasisha ule ulipaji wa kodi wa hiari na uwajibikaji wa hiari katika masuala ya kodi.
Nao baadhi ya wadau waliopatiwa mafunzo hayo wameshukuru ZRA kwa kuweza kuwapatia mafunzo hayo na wameahidi kuyafanyia kazi na kuyafikisha kwa wadau wengine na wafanya biashara mbalimbali.
Kwa majina naitwa Cynthia Maria Martin Mushi, nafanya kazi ya Razadem Financial Services Chukwani. Mimi ni mhasibu katika kampuni hiyo. Napenda kushukuru Mamlaka ya Mapato Zanzibar kuandaa siku ya leo kwa ajili ya sisi wadau mbalimbali kufikisha taarifa pamoja na mabadiliko yaliyofanyika na mamlaka hii kwa Wazanzibari wenzetu huko mitaani. Tunashukuru Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa ajili ya elimu hii, kutumia muda wao kutuelimisha, na pia tunashukuru kwa hata hauheni walizozitoa katika mabadiliko yao kutokana na baadhi ya sekta katika nchi kupunguziwa kodi na pia aina ya kodi nyingine kutolewa ufafanuzi zaidi ili kuepukana na changamoto za kuepuka kodi. Tuendelee kufuata sheria.
Majina anaitwa Abud Abdullah Khamis, ni director wa Mwangaza Consultant, kampuni ya ushauri wa kodi kwa wafanya biashara. Leo tumekuja hapa ZRA kwa ajili ya kupokea semina inahusiana na mabadiliko ya sheria za kodi ambazo zinasimamiwa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Kwa hiyo tunashukuru tumepokea mabadiliko na wajibu wetu ni kuyafikisha kwa wafanya biashara ambao sisi kama washauri wao wanatutegemea wapatie taarifa hizi za mabadiliko ya sheria za kodi katika nchi yetu.
Ni takriban sheria 8 zilizoweza kufanyiwa marekebisho kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Sheria hizo ni kama zifuatazo: Sheria ya Mamlaka Mapato Zanzibar ya mwaka 2022, Sheria ya Ushuru wa Bidhaa namba 8 ya mwaka 2017, Sheria ya Usafiri wa Barabarani namba 7 ya mwaka 2003, Sheria ya Fedha namba 9 ya mwaka 2015, kodi za miundombinu, Sheria ya Ushuru wa Hoteli namba 1 ya mwaka 1994, Sheria ya Kodi ya Ongezeko la Thamani ya nambari 4 ya 1998, Sheria ya Tozo za Mafuta ya 2001, Sheria ya utaratibu na usimamizi wa kodi ya mwaka 2009. Mtazamaji wa Mshindo TV, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare Mshindo TV. Inawezekana tutimize wajibu wetu, tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.